Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa Cripples Babu Haji soda ya ngeni, nakuja tena na mafundisho mbalimbali. Leo niko katika dua na dua yetu hii ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim ni dua kubwa sana ambayo inaweza kukusaidia katika kukuondoshea ubaya, kukuondoshea matatizo, kukufungulia milango yako iliyofungwa, kukujalia wewe nuru kama labda mwili wako na giza, na kukuongoza katika miongozo ambayo inayostahiki kabisa. Allahu alam, mjuzi zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii bismillahi hii unaweza ukaisoma, ina idadi mbalimbali. Unaweza ukaisoma mara 876, mara 786, kitu kama hicho. Unaweza ukasoma mara 12,000. Lakini Bismillahir Rahmanir Rahim pia inaondosha uchawi katika mwili wa mtu. Bismillahir Rahmanir Rahim inaondosha giza katika mwili wa mtu. Bismillahir Rahmanir Rahim ni kinga. Bismillah pia ni dua moja kubwa sana ambayo inaweza kukupa wewe kujulikana, ikakupa kinga, ikakuondoshea shida, ikakuvutia wateja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na pia unaweza ukatengeneza kama kombe la Bismillahir Rahmanir Rahim mara 66, ukatengeneza ikawa kama ni kombe la kutumia mgonjwa ambaye unaona kwamba huyu kasehiriwa, ana matatizo mbalimbali, ana shida mbalimbali, basi Bismillahir Rahmanir Rahim anaweza akaitumia kama kombe la kumuondoshea shida na mabalaa kwa kuiandika mara 66. Sasa tunarudi katika jambo zito zito kabisa, jambo zito limekushinda na labda dua nzito nzito huziwezi, labda dua ndefu ndefu huzijui, basi tumia Bismillahir Rahmanir Rahim, utaona maajabu kabisa na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Allahu alam, mjuzi zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna usomaji wa Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza utasoma astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100, kisha utamswalia Mtume Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim mara 100, kisha utasema ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif mara 129, kisha utaanza kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaa kabisa sasa kwa kitako chako vizuri kabisa, kwa nia na kwa dhati na kwa kuweka moyo wako hapo katika jambo lako linalokusumbua, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kabisa kwa kuisoma hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jambo lolote unaweza ukalifanya kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Kisha maliza kusoma hiyo astaghfaru, ukasoma hiyo latif, ukamsalia Mtume mara hizo, halafu kisha utakaa chini utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim 12,000 mara 12,000, 12,000. Na muda mzuri nadhani uzuri kabisa ni muda wa baada salati al-ishai. Basi kaa chini na tasbihi yako, sema Bismillahir Rahmanir Rahim, bismillah. Ukifika 100 chukua kaubani kakotia ubani, mwambie Mwenyezi Mungu na shida 1 2 3 4 5, ya Rabbi niondoshee. Unaenda tena Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahman. Ukifika 100 unatia ubani wako, unasema shida yako na matatizo yako, nenda mpaka 12,000, hata kama ilikuwa ni shida kubwa kama mlima Kilimanjaro, shida hiyo itaondoka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asanteni sana. Tunaingia katika mwezi wa toba, ndugu zangu, marafiki zangu, majirani zangu, maadui zangu, wote nawaombea kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kufunga salama, na kama una maradhi mbalimbali na kusumbua, basi tumia hii Bismillahir Rahmanir Rahim, inaweza kukusaidia kabisa na ukaweza kufunga vyema mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waweja sana. Goodbye.